Sehemu tofauti tofauti yanaendelezwa na muungano wa upinzani, muungano wa Azimio. Kumbuka sio mgomo ama maandamano tu ya Azimio, bali vile vile pia kuna migomo miwili ambayo inaendelea pia vile vile humu nchini, ikiwemo mgomo wa wahudumu wa usafiri wa umma matatu, na vile vile pia mgomo wa wahudumu wa usafiri wa teksi. Ndani ya studio wageni wangu wameshawasili. Nimejiunga na Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa siasa na sera. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Vile vile pia nimejiunga na Mwaura Murira ambaye ni mwanaharakati wa kiuchumi na kijamii humu nchini, vile vile pia akiwa ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Naam, sijui mlikotoka kulikuwaje, kwa sababu watu wengi wanaogopa sasa hivi kutoka majumbani mwao na kuelekea sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwanza mgomo wa usafiri wa umma na vile vile pia maandamano yanaendelea kushuhudiwa. Safari yako ilikuwaje kufika studioni, Edwin?
Asante Hadia. Leo ni siku njema na pia ni siku ya kutatiza kwa sababu mimi nina mtoto mdogo ambaye ana miaka 2 na leo ni siku yake ya kuzaliwa. So hawezi kuwa na ile shamra shamra kwa sababu ya hali ilivyo katika taifa letu.
Oh, hongera.
Lakini hata hivyo, katika kuja kwangu nimeweza kugundua ya kwamba biashara nyingi katika jiji kuu la Nairobi zimefungwa, kumekuwa na watu wachache. Hata usafiri wa magari umepunguka sana, imekuwa tatizo hata kuweza kufika katika studio. Lakini sasa lazima tufike, kwa maana lazima lile swala ambalo yafaa litekelezwe litekelezwe. Lakini hili ni swala ambalo ninafikiria Hadia linahitaji uongozi, si tu siasa, kuweza kutatua mgogoro ambao katika taifa letu. Na ukiutazama katika misingi yote, iwe ya kisiasa, iwe ya kiuchumi, iwe ya kidiplomasia, unaona kwamba katika taifa letu la Kenya sasa hivi kuna shida ambayo lazima itatuliwe na itafutwe jawabu mwafaka ili tuweze kusonga mbele kama taifa.
Naam. Naam, asante Edwin. Sijui safari yako ilikuwaje? Kwa sababu naona mmefika, kwa hivyo kuonyesha lazima mmejitahidi kufika, lakini safari ilikuwaje, mambo yalikuwaje barabarani wakati ulipokuwa ukielekea hapa studio?
Asante sana Hadia kwa nafasi hii kwanza. Nashukuru. Kile ambacho ningependa kusema ni ya kwamba safari haijakuwa rahisi, kwa sababu iwapo nilihitajika labda kama kawaida kutumia shilingi 100 kufika hapa, imenigharimu zaidi ya 600 kuweza kufika hapa, kwa sababu hali si sawa kabisa. Kwa sababu ukitoka upande wa Kajiado kwa mfano, unapata kwamba barabara hata
Expressway.
expressway yenyewe imefungwa na mambo si mazuri kabisa kabisa. Kwa hivyo ninadhani ya kwamba ni jambo ambalo halifai kuwekwa ubepari ama kuwekwa ule ubabe.
Ubabe.
Ni jambo ambalo linastahili kuzingatiwa na liweze kuangaziwa kwa undani kabisa.
Naam, asanteni. Nafikiri katika kuwasikiliza tu nafaa niwapatie shukrani za dhati kwa sababu mmejikakamua kweli kufika, na hali si hali kwenye maeneo kadhaa kama tulivyoonyesha kwenye taarifa tutakuwa tunaziangazia pia hapo baadaye. Baadhi ya maeneo yamewaka moto kama anavyosema, maeneo ya Mathare tulikuwa tunazungumza na mwenzetu Francis Ode pale na ikabidi tukatizwe kwa sababu ya vituo za machozi vilikuwa vinamkohoza kwa sana. Lakini je, tukiangalia tu maandamano yenyewe, siku ya Ijumaa iliyopita ilikuwa ni siku ya Sabasaba, na kando na maandamano yalivyokuwa yakishuhudiwa ya upinzani yalivyoanza, ndio siku ambayo nafikiri tuliona maandamano yakitokea kwenye maeneo mengi zaidi ukilinganisha na awali yalivyoanza maandamano yenyewe. Hili linaashiria nini? Tutarajie itakuwa ni hivi katika siku zingine za maandamano ya upinzani, au ilikuwa ni ile siku ya Sabasaba kwa sababu kulikuwa na msukumo wa kitu tofauti ambayo ilikuwa inawapelekea watu kujitokeza? Tukianza na Edwin.
Nimekuwa nikitafuta maoni hapa na pale na nikizungumza na rafiki yangu ambaye pia ni wakili anaitwa Leila, akiniambia kwamba ukitazama taswira ya maandamano wakati huu, si tu wanaandamana kwa sababu Raila ameitisha maandamano, ni kwa sababu za matatizo ya kimaisha jinsi ilivyo. Najua gharama ya maisha saa hii inaathiri kila Mkenya, uwe ulipigia President William Ruto kura, uwe ulipigia Raila Odinga, hali ya gharama ya maisha imepanda maradufu. Na ukitazama jinsi taifa linaendelea, unapata kwamba ushuru unaongezeka wakati ambapo mishahara haiongezeki. Unajua, inakuwa vigumu sana kwa wananchi kuweza kumudu hali inayoongezeka ya gharama ya maisha, kwa sababu bei ya bidhaa zimepanda sana.
Kumudu.
Na ikiwa bei inapanda na mishahara pia inaongezewa, hii inakuwa afueni. Lakini ukipata kwamba inflation inaendelea kupanda lakini mishahara ni ile ile, unapata watu yale majukumu ambayo yalikuwa nayo Kaba sana, hata mambo ya kama vile kulipa karo ama kulipa kodi ya nyumba inaanza kuwa tatizo, mambo ya chakula, so inaleta mambo ya kimsingi ambayo yanakuwa yanaathiri watu, kwa sababu unapata huyu anakula chakula, alikuwa anakula mara tatu, sasa inabidi akule maybe mara moja ama mara mbili, na unajua sasa kuadjust kwa situation kama hiyo inakuwa ngumu. So watu wanajitokeza pia kwa sababu ya ule uchungu na ile depression, ile gharama vile inapanda, anakaa pale, watoto wanamwangalia, wanalia, wanataka chakula, hana, na huenda amepoteza kazi yake ama hakuna ajira. So hali inakuwa ngumu sana, so watu wanatoka out of frustration.
Naam. Naam, asante. Maoni yako ni yapi Mwaura? Maandamano haya bado yapo kwenye misingi ya kisiasa ama ameanza kuchukua mkondo mwingine? Kwa sababu kama tulivyojaribu kueleza awali, ndio mara ya kwanza siku ya Sabasaba ambapo tuliona maeneo ambayo hayajawahi kuwa na maandamano, wakazi hawajawahi kujitokeza, lakini wamejitokeza kwa mara ya kwanza kujiunga na taifa zima kufanya maandamano haya. Na ndiposa nafikiri watu wengi wakawa leo wana hofu ya hata kutoka majumbani, kwa sababu wakifikiria iwapo itakuwa kama siku iliyo ama juma lililopita, mambo yatakuwa yanakuwa vipi katika masuala ya usafiri na masuala ya shughuli za kawaida.
Kulingana na namna ambavyo nimechukua hili swala, sidhani ya kwamba watu wanafanya maandamano kwa sababu labda kuna zile changamoto tuko nazo za kawaida. Na hatuwezi sema pia kwamba wanafanya kwa sababu za siasa. Kile ambacho labda ningependa kuongeza hapa ama niweze kusema ni ya kwamba kuna changamoto kubwa sana haswa na wanasiasa, kwa sababu badala ya kutafuta mbinu mwafaka ya kusuluhisha baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo, wanachukulia shida ama changamoto tuko nazo, kwa mfano katika kupanda kwa bei ama gharama ya kimaisha, wanachukulia kuendeleza sera zao ama mbinu zao, inafanyika kuwa kama ni mbinu ya kuendeleza siasa katika taifa letu.
Na bidhaa.
Kwa hivyo mimi ninaweza sema kwamba kuweka hisia katika siasa na kuweka hisia katika mambo ambayo yanatukaba koo kama Wakenya, na sio Wakenya peke yake, kwa sababu hili swala nzima la inflation ama swala nzima la maisha kupata kuwa ngumu, hata Marekani hilo jambo lipo, hata South Africa lipo, hata Uganda jambo lipo. Kwa hivyo cha ukweli na cha muhimu ni ya kwamba tunastahili kuangalia ni njia gani mwafaka ya kuweza kutatua shida zetu.
Asante. Hii sasa inanipelekea kwenye swali linalofuata. Waandamanaji wana ajenda ama wanaandamana tu kwa sababu wengine wamejitokeza kuandamana, kwa sababu kiongozi fulani amesema watu wajitokeze kuandamana? Maoni yako ni yapi kuhusiana na msimamo wa waandamanaji? Wana ajenda au hawana?
Waandamanaji wana ajenda, na ajenda ambayo wanayo ni moja: hamna ajira. Sioni mtu kawaida atawacha kazi yake aende katika barabara kuandamana unless mwajiri wake amemwambia nenda, na atamwambia nenda kwa sababu gani? Hawa ama taswira jinsi ilivyo na leo kama siku ya kazi, unapata watu wamejitokeza wengi katika barabara na kuweza kuandamana, na bado Raila Odinga mwenyewe hajajitokeza. Hii inaashiria kwamba vijana wetu hawana ajira na wengi wao wamehitimu, lakini sasa uchumi wetu haukui kwa kasi kuweza kumudu hali ya kutafuta ajira katika taifa letu. Na serikali imechukua hatamu za uongozi wakati ambapo ni mgumu sana, kwa sababu uchumi haujakuwa ukinawiri ile kadri ya kuweza kusitiri zile numbers za graduates ambao wanatoka katika vyuo vikuu na vyuo anuai. Na vile vile kuna wale ambao hawakuwa na fursa ya kuweza kufika katika vyuo vikuu ama anuai, waliweza kuachia katika seme kidato cha nne pale walipomalizia. So wanahitaji pia uchumi ama uchumi wa taifa uweze kuwa na mahali ambapo wanaweza enda. Na wakati ambapo Rais William Ruto anasukuma huu mpango wa nyumba, anasema kwamba wewe ukiwa na ajira, wacha tuchukue this percentage kutoka kwa mshahara wako tuweze kujenga hizi nyumba ambazo unaweza nunua, lakini pia isaidie vijana kadha wa kadha waweze kupata ajira. Na hiyo si mbinu tu peke yake ya kutengeneza ajira. Vile vile kuna ubunifu mwingi katika taifa letu, na kama vijana wetu wanaweza kuwezeshwa, wale haswa wale wako kwa vyuo anuai ama vyuo vikuu, ili waweze kupata usaidizi kutoka kwa serikali, waweze kutengeneza ubunifu wao, iwe entrepreneurial ama ile tu ubunifu yoyote ile, na serikali iweze kutenga at least mgao ambao utakuwa Una guarantee that ukiwa na ubunifu fulani utapata usaidizi hapa. Itakuwa inasaidia katika kureduce hiyo pressure ya unemployment katika taifa letu, kwa sababu ukitazama bajeti ya Kenya jinsi ilivyo, inahitaji Wakenya wengi waweze kuwa na ajira ili waweze kuincrease purchasing power, waweze kulipa ushuru katika taifa letu, ili President William Ruto apate pesa za kusukuma ajenda yake. Bila hivyo itakuwa changamoto.
Naam, asante. Mwaura, unahisi waandamanaji wana ajenda na iwapo hawana ama wanayo ni kwa misingi gani?
Nitaweka hilo swala katika asilimia. Tuseme ya kwamba wale ambao wanaandamana asilimia labda 70 wanaandamana kwa sababu baba Raila Amolo Odinga ameamrisha ama ametoa agizo. Na ninaweza sema kulingana na utafiti wangu ya kwamba asilimia labda 25 wanafanya hivyo kwa sababu hakuna kazi ya kufanya ama kwa sababu wengine wamejitokeza. Kwa sababu ukiangalia vyema, mimi huwa nasema hivi, iwapo hakuna ajenda ama kuna ajenda basi ya kufanya vile ambavyo unafanya, unastahili kuhakikisha kwamba unaporudi baada ya kuingia katika tuseme katika yale maandamano, unastahili kujiuliza ni kipi hichi ambacho nimeweza kupata. Lakini kama hakuna chochote, ningependa kukufahamisha hadia ya kwamba ifikapo jioni kuna mtu ambaye leo hii yuko hai, lakini ifikapo jioni hatakuwa hai. Kuna mtu ambaye ana viungo vyake vya mwili, ifikapo jioni atakuwa amepoteza. Sababu gani? Hakuna ajenda.
Naam, nafikiri tutakuwa hatuombi hivyo kwa sababu bado wale ni Wakenya na tunahitaji nguvu zao katika kujenga taifa.
Hivyo hivyo hivyo, hatuombi kweli kweli
Tukiangalia picha ambazo ziko katika sehemu fulani ya runinga tunaona kwamba eneo la Mathare heka heka tayari zinaendelea, vitoza machozi vinarushwa huku na kule, nafikiri pia mawe yanarushwa kwa wakati mmoja. Je, kwa maoni yako ulikuwa unasema kwamba unahisi waandamanaji wana ajenda. Je, unahisi serikali inawasikiliza waandamanaji au wanahisi kwa sababu labda yanasukumwa na upinzani inakuwa ni sababu ya wao kutowasikiliza waandamanaji? Kwa sababu labda kwa mfano ingekuwa ni wananchi wenyewe wameamua leo waamke waandamane, kungekuwa na mtazamo tofauti. Lakini unahisi iwapo kuna hii ajenda, waandamanaji kusikilizwa kwao na serikali kunachangiwa vipi na kuwepo kwa mwongozo wa upinzani katika maandamano?
kweli.
Tukianza na Edu.
Asante. Ukitazama jinsi maandamano yanayofanyika siku ya leo ni kwa sababu kinara wa Azimio alisema Jumatano kutakuwa na maandamano, na serikali William Ruto akijitokeza kama rais na kusema kwamba nina mpango ambao ninataka nitengeneze ajira kwa wananchi. Kwa njia moja anajaribu kusikiza wananchi, na kwa njia nyingine ambayo inaweza msaidia sana ni njia ya Raila Odinga. Raila Odinga na Rais William Ruto hadi kufikia sasa kimatamshi, inaonekana bado hawajapatana, na kwa sababu wawili hao wana uungwaji mkono nia sawia, unapata kwamba Raila Odinga akiweza kuchukua msimamo mbadala na William Ruto kama rais, unapata tunajipata katika njia panda kama hii. Lakini William Ruto kama rais akiungana na Raila Odinga waweze kuzungumza na kutatua migogoro ama maswala tata ambayo yameibuliwa na upinzani, itaweza kutusaidia. Na ukitazama jinsi Raila Odinga alikuwa anachukua kiapo kile ambacho hakikuwa na msingi wake kwa sheria, Rais Uhuru Kenyatta wakati huo aliagiza asasi zote za usalama ziweze kuondolewa ili tuone Raila atafanya nini.
Usalama.
Hakukuwa na tatizo lolote siku hiyo, ila tu Raila alienda Uhuru Park, akainua Biblia, akatoka, akapanda gari lake na akaenda. Hakukuwa na shida. Shida katika maandamano yetu, na lazima polisi wachukue position ya professionalism, lazima wakuwe consistent. Kama ni masuala ya professionalism, wajue tunapiga hawa watu wakati ambapo wanaanza kuzua rabsha, ama sisi ndio tunawatawanyisha alafu rabsha inakuja.
Tutakuwa tunalizungumzia hilo.
Ukitazama katika taswira ambayo huwa tunaiona kama Friday iliyopita katika Sabasaba, hata hatukuwa tunajua kwamba kulikuwa na procession kutoka Kibra hadi Kamkunji, kwa sababu hakukuwa na tashwishi lolote. Lakini wakati ambapo polisi wanaanza kuengage citizens, hapo ndio unajua wafuasi wa Azimio wanafurahia sana. So wanasema hata usipotupiga tear gas siku yetu haijakamilika. So polisi wakitulia itakuwa hata itakuwa na issue yoyote.
Naam. Mwaura, maoni yako ni yapi kuhusiana na Hoja walizonazo waandamanaji na kusikilizwa kwao na serikali ama kuwa na hatua ambayo inaonyesha kwamba basi labda zitakwenda kutatuliwa, inahusiana vipi na kuwepo katika mstari wa mbele kwa upande wa upinzani kuongoza maandamano yenyewe? Iwapo wangekuwa wanajiondoa kwenye maandamano haya na kuiachia wananchi, kungekuwa na utofauti ambavyo labda serikali ingeyachukulia au hali ingekuwa vipi?
Mimi naamini ya kwamba iwapo Wakenya wenyewe ndo wangeweza kuanzisha maandamano pasipo kuhusika kwa wanasiasa, hali ingekuwa tofauti sana. Hata mimi labda ningekuwa katika mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba nasukuma ajenda nzima ya kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi yamerudi chini. Lakini ningependa pia tuweze kuuliza, sawa, leo tuseme ya kwamba Rais Daktari William Ruto amekubali ya kwamba atashukisha maisha. Je, hiyo nguvu ya kushukisha maisha, kwa mfano unga ipate kutoka katika labda mahali ilipo ama bei iliyoko leo hii, itakuwaje katika swala nzima la kiuchumi kutoka tuseme shilingi 200 hadi shilingi 150? Itawezekana vipi? Tuliona mambo kama hayo yakiwa imefanyika katika serikali iliyopita. Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, akaweza kuwashirikisha wale ambao wanasaga unga na kuweza kuambia kwamba tuweze kuwasaidia wananchi. Mpaka leo hii kuna baadhi ya viwanda ambavyo hawajalipwa. Kwa hivyo ukweli wa kiuchumi ni ya kwamba hatuwezi toka juu tuweze kufika chini kwa njia rahisi tu. Ni lazima tupate kuwa na mchakato ama tupate kuwa na process ambayo ni lazima tuifuate ili tuhakikishe kwamba kama taifa tumeweza kutoka upande mmoja. Na pia niweze kufahamisha labda wale wanaoandamana na haswa wapinzani ama viongozi wa kipinzani wakiongozwa na Raila Amolo Odinga ya kwamba maandamano hayataleta maendeleo ama suluhisho yoyote ile. Kwa sababu gani? Leo hii iwapo Raila Amolo Odinga ataitwa Ikulu na Rais William Ruto, maandamano yatafika mwisho. Je, swali ni je, shida za mwananchi zitakuwa zimepungua? Hazitapungua. Tumeona mambo kama hayo yakifanyika. Yalifanyika mwaka wa 2018 na ikawa ya kwamba changamoto ambazo tuliweza kupata baadaye kwa sababu upinzani haupo ilipata kupanda zaidi. Ufisadi ukaongezeka, tukapata masuala mengi, KEMSA na mengine yakaingia. Kwa sababu gani? Anapoungana na serikali kiongozi wa upinzani, basi mtetezi wa kweli wa wananchi hatapata ile nguvu, kwa sababu atakuwa naona, lakini kwa sababu amefanyika kuwa kiungo muhimu katika serikali, jambo ambalo halifai, basi unapata kwamba tunaingia katika hatari zaidi kama taifa.
Naam, nafikiri tumeona kiongozi wa upinzani akijaribu kusisitiza kwamba hatojiunga na serikali, na pia nafikiri wakati kulipokuwa na ile handshake tuliona baadhi ya Wakenya wakihisi kwamba hakuna upinzani. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu kuwepo kwa upinzani, lakini sasa shughuli ambazo zinaendeshwa zinafaa kuwa kwa kiwango gani ili kuhakikisha kwamba mambo hayo mawili yanakuwa yanawekwa kwenye mizani. Kuna swala ulizungumzia ambalo ndio swala nataka kulizungumzia zaidi kwa kina, swala la nafasi ya maafisa wa usalama katika kudhibiti maandamano na waandamanaji. Kama ulivyoeleza, mara nyingi tunapofuatilia misafara hii ya waandamanaji tunaona kwamba wakati wanapoanza, iwapo hakuna viongozi wa kisiasa, basi yanakuwa hayana tashwishi yoyote, lakini punde tu viongozi wanapojiingiza kwenye yale maandamano, kutakuwa na vitoza machozi, kutakuwa na mawe yakirushwa, kutakuwa na maafisa wa polisi wakikabiliana moja kwa moja na wale waandamanaji. Hili swala linakuwa na uzito gani katika maandamano yenyewe na taswira nzima ya waandamanaji?
Asante. Nafikiria ukipiga darubini ama ukipiga msasa, ukipiga tathmini jinsi polisi wetu wamekuwa wakikabiliana na waandamanaji, unapata kwamba kuna nia na pia nafasi ya kuweza kuweka ubunifu katika kukabiliana na makundi haya. Najua kwa kiasi kikubwa polisi wetu wamejua mbinu moja ya kutupa vitoa machozi na kutumia risasi, na unapata maisha ya Wakenya ambao hata hawako katika maandamano wanapoteza maisha yao. Na Inspector General wa polisi kile kitu inafaa afanye ni kuweza kutafuta njia bunifu mbadala za kuweza kukabiliana na makundi haya. Najua si kila wakati tu ni kuengage citizens, like wasikize wanasema nini, wako katika haki yao ya kikatiba ambayo imetolewa kwa sababu katiba yetu inataka kuainisha na kusawazisha hali ya demokrasia katika taifa letu. Ikiwa uko na mawazo mbadala na inakubalika kisheria, unaweza enda barabarani ukademonstrate, ukapicket, hatimaye ukapresent waraka katika taasisi ile ama afisi ile ya kiserikali ili swala hilo liweze kushughulikiwa. Polisi wetu kwa kiasi kikubwa ndio husababisha rabsha katika maandamano, kwa sababu utaona wananchi wanatembea kwa amani, Unajua, lakini sasa pindi tu kitoza machozi kinapotupwa inakuwa kila mtu anakimbia kila njia na kila direction. So katika hayo maandamano si watu wote wako sawa. Kuna pale wezi wako ndani, kuna watu aina mbalimbali, so wanachukulia advantage hiyo kukosa mwelekeo na order. So unapata kwamba wanaweza kimbia wakaingia kwa duka wakapora, but kama kungekuwa na order, polisi wasimame wadumishe amani, waseme kama mnaandamana muandamane kwa njia ya amani, endeni kule mnafika, mnaenda na mrudi. Najua wasi engage citizens unless wananchi wenyewe waanze kuzua rabsha, na hapo ndipo polisi sasa wanaweza kuja, kwa sababu wamewezeshwa kisheria kuweza kutumia nguvu kulingana na uhitaji wa nguvu hizo.
Naam, asante. Maona maoni yako ni yapi kabla ya kwenda mapumziko kwa muda mchache? Maafisa wa polisi nafasi yao ni gani katika kudhibiti maandamano na waandamanaji wenyewe?
Mimi ningesema hivi ya kwamba polisi ni mwananchi, polisi ni Mkenya, polisi ana familia na ana watu wao, na inapofikia kwamba basi anaingia katika, tuseme katika ile procession ya uandamanaji, na inafika ya kwamba maisha yake yamewekwa hatarini, hakuna mtu, hata kamera za wanahabari wakati mwingine huwa haziangazii kabisa maisha ya polisi. Na ningependa kusema wazi ya kwamba wakati mwingine tunaona kwamba kana kwamba huenda ikawa polisi wana makosa katika kulazimisha masuala ya amani pale, labda wakati watu wamezua wameleta rabsha, unapata kwamba wanarusha zile tear gas ama vitoa machozi, na katika hilo jambo nzima inakuwa ni kujaribu kutatua. Kwa sababu gani? Wengi wa watu ama wengi wa Wakenya ambao wanaingia katika maandamano wanadhani ya kwamba askari ni adui, lakini ningependa labda kusisitiza niseme ya kwamba maandamano ambayo yanaelezewa katika katiba yetu tukufu ya Kenya ambayo tulipata mwaka 2010 inapeana mfano mzuri kama wa maandamano ambayo iliweza kufanyika pale Afrika Kusini, pale ambapo askari alikuwa ametulia, mwananchi alikuwa ametulia, na kulikuweko na ajenda ambayo ilikuwa ni kupiga safari hadi kwenye ofisi ambazo wanapeleka malalamishi yao. Lakini hapa Kenya watu wataingia barabarani, kisha baada ya labda masaa mawili matatu manne, kila mtu anarudi kwake, hakuna ajenda. Na tutaona kwamba labda wale wanasiasa ambao wanaongoza kisha wameingia katika magari wamerudi, hakuna ajenda ambayo yamepelekwa, tuseme kama ni pale bungeni ama ni katika ofisi ambayo inahitaji kushughulikia hilo jambo, hata kwa rais mwenyewe ama kwa yule ambaye anaweza kuwa anaangazia hilo. Kwa hivyo nasema kwamba hata kama wananchi wanaandamana, pia ni vyema tuhakikisha kwamba askari tunampa usalama wake.
Naam, nafikiri pia swala hilo linakwenda pande zote mbili kwa sababu pia sisi kama wanahabari wakati mwingine tunawekwa hatarini, na hili hutokea wakati tu maaskari wanapoanza kuwakabili waandamanaji, sisi tukiwa tunafanya kazi yetu.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo kwa upande mwingine nafikiri ni swala ambalo ni msumeno, linakata mbele na nyuma. Kwa upande mwingine wapo kwenye makosa, kwa upande mwingine wapo katika nafasi ya sawa.
Kweli.
Ni kuweza tu kila mtu kufanya jukumu lake kikamilifu, kuhakikisha kwamba wale waandamanaji ambao wanataka kutekeleza haki zao za kikatiba wanafanya hivyo bila kuingilia mali ya umma, bila kuharibu biashara na kufanya masuala mengine ambayo ni ya kiuhalifu. Na maafisa wa polisi nao pia wanakaa salama na pia kutoingilia watu ambao wamo katika uhalifu. Mtazamaji, nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa nazama zaidi kwenye mazungumzo haya. Usiende mbali.